Sumbawanga peoples! Bado bado bado, Sumbawanga peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu muda umeenda sana, na mambo mawili tu. La kwanza, naomba nitambue kazi kubwa ya viongozi wetu wa ngazi mbalimbali kuanzia kwenye misingi, shina, kata, majimbo ya mpaka mkoa kwa watu wa Sumbawanga. Ulipokuwa umefungwa mwenyekiti uko gerezani, hawa ndio waliokibeba chama, ndio walikishikilia chama, na nimpongeze sana mwenyekiti wa mkoa na timu yake kwa kazi nzuri walioifanya, pamoja na misukosuko yote walikishikilia chama na kuwa na imani kubwa na wewe. Lakini la pili, mimi kama mwenyekiti wa kanda, hii kazi sifanyi peke yangu. Niwaombe kamati tendaji wote wa kanda waje hapa chapchapu. Naomba mpande hapa haraka haraka, pamoja na wenye makatibu wengine wa kanda mtambulike vile vile, ili watu wajue kwamba hii kazi sio ya mtu mmoja. Hawa ni wajumbe tunaofanya nao kazi mwenyekiti, ndio maana kanda yetu inakwenda vizuri. Wengine ni makatibu kutoka sehemu nyingine, lakini hawa ndio tunafanya kazi nao vizuri. Chama hiki kimesimama kwa sababu ya watendaji hawa. Asanteni sana. Jambo moja nalotaka kusema, wenzangu wamezungumza, kanda ya Nyasa miaka 16 iliyopita ni miongoni, imekuwa ikitoa asilimia 73 ya mahindi, yaani katika magunia 100 yanayopatikana Tanzania, magunia 73 ya mahindi yanatoka kanda ya Nyasa, mengine saba ndio ugawanye mikoa yote. Kwa hiyo mikoa yetu hii mitano ndiyo kapu la chakula la kuilisha Tanzania. Na miaka 16 iliyopita Tanzania ni miongoni mwa nchi 25 ambazo zinazalisha mahindi kwa wingi duniani. Lakini cha ajabu, mkulima wa Tanzania mdogo mdogo ameendelea kuwa na shida, ameendelea kuwa na tabu. Moja, serikali ya Chama cha Mapinduzi swala la kilimo imelifanya la kisiasa, na mipango yote wanayofanya ya kilimo ni kwa ajili ya kutafuta kura, sio kumwendeleza mwananchi aende juu. Ndugu zangu, ukiangalia wastani, kwa sababu ardhi ya Tanzania sasa hivi imechoka, wastani wa matumizi ya mbolea kwa Tanzania ukichukua wakulima wote wakubwa na wadogo ni kilo 12 kwa eka moja, hatuwezi kupata mazao. Ukienda Malawi ni kilo 39, ukienda Kenya ni kilo karibu 40, lakini Zambia ni kilo 89. Maana yake wanatumia mbolea kwa wingi. Maana yangu nini? Kuwa na ardhi ni jambo lingine, lakini kuitumia hiyo ardhi ni jambo nyingine. Wamezungumza wenzangu hapa, inahitaji brain, inahitaji fikra. Mheshimiwa ile amezungumza kilomita 60 tu kutoka ziwa Tanganyika tunahitaji maji, na Bob Marley anasema ni mjinga tu ambaye katikati ya maji anakuwa na kiu. Nchi hii pamoja na utajiri wote tumeonekana kama wajinga, tuko katikati ya umaskini, tuko katikati ya kiu, lakini kwa sababu hatuna viongozi ambao wanaangalia mbele, wanaangalia watoto wa watoto wetu. Nini kifanyike katika kilimo? Ushauri wangu kwa Mheshimiwa Bashe, la kwanza, Bashe amekuwa mzungumzaji wa wakulima wakubwa, anasahau wakulima wadogo. Chadema tutawasemea wakulima wadogo, kwa Kiingereza wanaitwa peasant. Tunataka tuwaokoe. Mnalima sana, mnateseka, hampati chochote, madalali ndio wanapata chochote. Sisi tutabadilisha mfumo wa kuwasemea. Tunataka kubadilisha mfumo, badala ya kuuza mazao tunataka mpandishe viwango vya mazao, msiuze mazao ili mpate mapato ya kutosha katika kilimo chenu. Na mwisho, ukisoma historia mwaka 1953 vijana wawili waliarrest force of gravity. Ukirusha kitu kilicho lazima kidondoke, lakini wao waliarrest force of gravity, madege yanapanda juu, yanaruka. Leo viongozi wa CCM Hawana maji hawafikiri kwamba hapa ardhini kuna maji, kwa sababu akili yao ni ndogo. Kama miaka iliyopita watu wanasayansi wamefanya mambo makubwa. Ukienda Israeli, kwa sababu ya uhaba wa maji wametengeneza namna ya kutumia maji vizuri. Ukraine na Urusi wanalima miezi 6 tu ngano, kwa sababu baada ya hapo kuna barafu, lakini wanalisha dunia nzima ngano. Sisi pamoja na mambo yote haya wamelala, wamewaachia umaskini. Tupeni nchi, tulete mabadiliko ili kila Mtanzania aweze kufaidi. Kwa kuwa muda umeisha, nichukue fursa hii na